Dansa huyu amewacha mpira kwa Kipre Junior. Kipre kakujuka ile pale kula Besela. Harun Musa Kipre Tema Mate amekubali kwa pasi nzuri kabisa kwa Tape, nafasi ile Sandala. Profesa Nabi, head coach wa timu ya Young Africa, yuko pale. Kipre Junior huyu leo pepenyezi mpira huu napiga yuyu kwa Dube, nafasi nzuri Dube, Mekwa pasi nzuri kabisa Barnabas Kalo mekataa kona ya kwanza, wanaipata faida Harun Musa Kheri. Na mwaga ndani kona chini chini, Jackson Dube, kona ya kwanza, faida kwa upande wa Azam. Junior nakataa, inawezekana tena. Dube onekana zio kwa uzuri ndani kule, meko chini, lakini mwamuzi anasema ni nyepesi hiyo kutoa pigo ule mkojo wa adhabu. Lusajo Mwaikenda mekiwa pasi Jeza Majaro mgongo wa kichwa Edinho metoa pasi Ismail Aziz ukuta ule pale. Azam FC bila Taifa Jang'ombe bila. Edinho Tape Edinho Sema Mate kunao bado mpira ule pale Boldansa na watikisa Dube kukunjuka amejizonga wenyewe. Bofu meutupa Isandala ametoa pasa kibao ile pale kwa Dube, mempindua kwanza Dube imekuwa nyepesi. Azi Juma Isa ambaye kuchezea timu ya Simba, huyu Ahmed Sadula. Mpira dhabu Kenneth Muguna Nyaka mlinda mlango anakuwa mwepesi chakula ule pale hivyo kulikoli akiwa na mpira napambana Isandala shagala bagala Nasir Bofu Ali Isandala mtenda madhambi Dirisa Makame, na ni eneo hatari hili, yupo chini kuja kutupia mchezo huu ambao wako kwenye VIPA. Naingia Ayuba, mpira dhabu huu napigwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya taifa, inanyoshwa inakuwa chakula kwa bado kuna taifa, imewekwa pasi kuna Nasir Bofu utupa mpira Zuberi Foba, taratibu hawana wasi Azam, na Ishara Juma amekwenda kufika kwa Prince Dube. Haya, atauseti wapi? Dube bado yuko nao. Ismail Harun Musa Kheri, mbavu kunesa hiyo, amepewa tena Mohamed Ali Chudu, ameshatupa mpira Isandala Tape Edinho nataka ku niwache kwa Mohamed Ali Chudu. Mohamed kakunjuka Nyaka Suleiman Bofu sasa amekuwa akimwaga vitu vitu. Haya basi, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizwa moja kwa moja katika uwanja wa Amaan kupitia Azam Sports 1 HD, ndio ambapo tunauangalia mchezo huu mubashara kabisa. Sanjari na hayo, mwamuzi wa kati amesharuhusu kupigwa na kuanzwa kwa mpira huu. Umechepa mpira, umetolewa pasa kifua, ameunganisha mpira pale. Head coach benchi kwa upande wake limekuwa zito kweli kweli. Watu nane ambao ameweka ukuta huu. Rogers Kola babatiza sana Kitulo. Ayub Lianga kama Jerondana ile pale, lakini Harun Musa mpira umembabatiza na inakuwa ni kona ya kwanza kipindi cha pili, na kuashiria kwamba mambo nayo yamwaga ndani huko.
Rusha kwa kichwa Kitulo Nasir Bofu Ali ameshapiga mpira juu, gonga kichwa chepesi kile, tolewa pasi Ayub amekaa vizuri kitasa cha timu ya taifa. Edward Charles ameanza na mlinda mlango wake Zuberi Foba, kagongwa kichwa Ishara Juma, lakini tayari alishafika mlinda mlango Zuberi, anazitumia sentimita zake vizuri kabisa. Namkumbuka pia Sabri China miaka hiyo, wakati yupo kijana mdogo mdogo kabisa, alipata nafasi ya kucheza timu hii ya Taifa Jang'ombe. Inajazwa ndani kule, nafasi ana ipangua mlinda mlango, alikuja kuupanchi mpira ule, kunjwa mtu kakubali. Mohamed Ali Chudu Taifa anatoka Mohamed Ali Chudu, nafasi yake inachukuliwa na nafasi yake imechukuliwa na Isa Nchimbi. Zoko uzuri kabisa, kampa mtu minofu ile pale. Haya, ameshaekewa Ismail Aziz Kitulo, metia cross, lakini imekuwa anakwenda kuweka mpira vizuri, mlinzi wa kati unakataa. Masudi Cheda jaribu kukunjuka katikati, Sharif Cheda Barnabas Cleophas Kula Yahya Zaid, mchezaji ambaye alikulia kwenye viunga vya timu hii ya Azam, Mudiriki Omar, lakini pia naingia Hamadi Mtalika. Leo pasi tama
Nafasi zao zimechukuliwa na Hamadi Mtalika aliyevalia jezi nambari 25 pamoja.
Hamadi Mtalika
Imetamatika rasmi mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu kutaashiria.
ajaribu kupambana pambana kweli kweli katika safu hii ya viungo wa timu ya taifa, nzuri kweli kweli. Rogers Kula yupo chini, mlinzi wakati wa timu ya taifa Masud Bofu 1-2 ile Masudi Cheda, nafasi ile
Naomba kwa dhati kabisa tuwapigie makofi timu ya Taifa Jang'ombe, lakini pia tuwapigie makofi timu ya Azam FC ikiwa imecheza vita mfululizo kwelikweli.
Basi dakika 90 za mchezo zimemalizika na zimemalizika huku mambo yakiwa ni sare ya bila kufungana, 0-0. Azam FC amekaliwa koni, Taifa Jang'ombe 0. Basi hadi wakati ujao, kwa niaba ya crew nzima ambao tumekuletea matangazo haya, mimi ni Ahmed Mohamed Sia wa baadhi wa Katabahu.